Mheshimiwa Abdul Wakil.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Asubuhi ya leo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye tumo katika mfungo, mimi naheshimu sana heshima hii kupewa mchangiaji wa mwanzo katika wizara hii ambayo ni yenye uhai wa maisha yetu. Ni kawaida sina uchangiaji mkubwa sana maisha yote, na nitatumia haitozidi dakika 3, 4 mpaka 5. Kwa hiyo nitasave muda kusudi anayejaye apate nafasi ya kuongea zaidi. Mimi nitaongea upande wa mazingira, environment. Katika hotuba ya Mheshimiwa Rais hapa alitumia dakika 3 jinsi anavyojali na kuthamini mazingira, na kwa njia hii alipitia kiatu hichi kabla kuwa leo kufikia rais wa Tanzania. Kwa hiyo tumpongeze sana. Kwa upande wa ufadhili hapa kidogo ndo nataka Mheshimiwa Waziri atapokuja wind up hotuba yake. Dunia imekuwa sana katika upande wa mazingira na mikutano mbalimbali inafanyika ulimwenguni kwa sababu ya kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar kuna PECCA, ukanda wa PECCA ni ukanda mali sana huu ambao kwa namna moja au nyingine umeingia katika ramani ya dunia, pamoja na kisiwa cha Misali. Misali kuna kisiwa, kuna bahari au kuna bustani chini ya ulimwengu ambayo si nchi nyingine, ni natural. Sasa lazima yalindwe kimazingira. Kwa hiyo tulikuwa na wasiwasi kama ni nchi kwamba vipi hali ya ufadhili wa kimazingira katika hizo sehemu ambazo kubwa zaidi. Ukiangalia katika uchumi, Tanzania tunakusudia kununua meli 8 za uvuvi, 4 Tanzania bara na 4 Tanzania visiwani. Na katika uvuvi kuna siri kubwa sana ya kupata harvest, yani mavuno kwa kutumia matumbawe. Matumbawe haya kama hakuhifadhiwa kimazingira, mara nyingi samaki wanahama na kutakuwa hakuna hiyo samaki wenyewe tunaokusudia. Meli zitakuja na hatutavua. Sasa ningetaka kujua wakati utakuja ku wind up hali ya kimazingira ya matumbawe nchi zote baina ya Zanzibar na Tanzania bara ikoje, kusudi tuweze kufaidi neema hii. Nyuma kuna mfuko ukiitwa mfuko wa kusaidia nchi maskini katika kuokoa mazingira, LDCF. Sasa wakubwa duniani wana hiari yao kutusaidia au kutusaidia. Hali ikoje katika kupambana na hali hii na ufadhili ili kusudi tuweze kuishi katika ustawi, mazingira mazuri kwa nchi yetu? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Ahmed. Lakini jina lako huwa linanipa tabu kidogo. Una uhusiano gani na mzee Abdul Wakil?
Mheshimiwa, jina langu kamilifu mimi naitwa Ahmed Yahya Abdul Wakil, mbunge wa Kwahani. Tunao uhusiano wa kijomba wa huko nyumbani.
Asante sana Ahmed.
Sikutaka kuweka sawa kusudi watu wakatishika, hamna.
Kiti changu kimekuwa kikipata tabu kidogo. Nashukuru kwa ufafanuzi huo ndugu yangu Ahmed.